Nimekuja hapa kwa lile lile kumaliza mgogoro wa ardhi. Mvamizi wa kiwanja ama eneo, kama huna hati, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote katika jicho la sheria. Huo ndo msingi wake. Huna karatasi yoyote, umevamia eneo la mtu, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote, unavunja sheria za nchi. Na ili uone inavyouma, wewe pale ulipokaa, aje mtu kesho akwambie naye anataka kukaa ajenge pale, utajisikiaje? Lakini kilichonisikitisha kwa hapa, yani Watanzania tumekosa kabisa woga. Nimemsikia mimi kwa masikio yangu na macho yangu Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete wakiwa kwenye harambee anasema, mimi ndio niliwawezesha Simba wapate uwanja pale. Hata uogope kwamba uhalali, tukashasema rais mstaafu kwamba eneo lile nimemchukua mzee dalali, wanahangaika kupata uwanja, nimewapa. Lakini mtu unasikia kabisa, unaona na mambo yale huwa tunafuatilia, halafu uko kwenye eneo hilo hilo rais mstaafu anasema niliwapa Simba eneo hilo, halafu unakaa. Mimi nilidhani siku ile tu kila mmoja angeanza kuondoka kwamba kumbe uhalali wa kiwanja namba 226 ni cha Simba. Sasa hapa hamna wavamizi wengi, wako 9. Sio wengi. Halafu mnisikilize vizuri sasa, wale niliopita, maanake nimefika kwanza nikataka kujiridhisha ili nikitoa uamuzi ni utoe niwe nimeshalijua eneo. Kwanza ni mipaka. Mtu kaegesha tu fence, amejenga nyumba yake kwenye kiwanja cha kwake, alafu kamega eneo, na hilo eneo analimega kwa kuweka fence ya sengenge. Mwingine anaweka mabanda ya kuku, mwingine kwa hiyo haina kazi katika kulirudisha eneo hilo. Kwa hiyo leo hapa nilipo, baada ya kuondoka, mkuu wa wilaya utamwagiza OCD wa Mabwepande, OCD wa Mabwepande kama tulivyofanya pale. Uzuri hapa ni rahisi tu. Simba Babla, anzeni kazi leo, anzeni kazi leo kuweka fence, kwa sababu hatubomoi nyumba ya mtu. Tunaanza kwanza na fence, na nimeona hakuna nyumba itabomolewa yani kwenye fence. Nyie mmezilisha fence, fence yote ipigwe, mkandarasi aendelee na kazi. Nyie mlioko humo ndani tunawapa siku 60 muondoke. Yaani mtakuwa sasa hivi mtaendelea kukaa, mruhusu kazi inaendelea, wanapiga fence, wanazungusha kote, ila nyie mlioko sasa siku 60 mjipange muondoke, ila mtakuwa ndani ya fence. Ndio. Na kuanzia hii ni kwamba ninapotoka hapa OCD atakuja na mkuu wa kituo kusimamia, na nisingependa kusikia kwamba kuna wananchi alafu kwa jina la wavamizi mkawazuia watu kuendelea na kazi. Nikisikia hizo siku 60 zitakuwa nyingi, mtaondoka ndani ya siku 14. La pili, kwa uongozi wa Simba, kazi ianze, na baada ya kuweka fensi muendelee kulilinda eneo lenu nyinyi we. Na mwisho ni wapongeze Simba. Yanga ni klabu kubwa kweli, tuwe na viwanja vyetu, na uwanja huu ukikamilika sio faida kwa Simba tu, Ni faida kwa wananchi wote, itasaidia kuchochea biashara maeneo yote ya karibu. Maeneo ya huku yatabadilika hata katika hadhi, kwa sababu kutakuwa na uwanja mkubwa wa kisasa.